Alichagiza hapa, ulikuwa unabainisha. Naomba endelea katika kile ambacho ulikuwa unataka ukizungumza ili tuweze kumweka sawa sawa hapa Ali Shabani Kamwe.
Yes, issue ya pombe makocha wengi duniani wanazuia.
Naam.
Hawazuii moja kwa moja kwamba wachezaji wasitumie, lakini unatumia kwa wakati gani? Kwa mfano kesho tuna mechi, afu leo unakunywa pombe. Mimi kesho nakudimandi ukimbie sana uwanjani kwa sababu Ramovic anafundisha soka ambalo tunasema ni high intensity. Nataka wachezaji wake wakimbie zaidi. Tutakuja kuzungumza mifumo yake kiundani zaidi.
Ndio.
Sasa kama mchezaji amekunywa pombe, kesho huwezi kutarajia kama anaweza kukimbia kilomita 11 au 12 uwanjani. Ni ngumu sana. Kwa hiyo work rate yake inakuwa iko chini zaidi. Kwa hiyo anavyozungumza kwamba sihitaji pombe ni kwamba kwa wakati gani unakunywa pombe.
Ndio.
Maybe hatuna mechi siku tatu nne, mnapewa mapumziko, nendeni mkaenjoy, lakini siku za kazi sihitaji pombe. Na mfano kipindi cha nyuma nimewahi kuzungumza hapa jinsi ambavyo Fadlu anafanya alcohol test, kipimo cha pombe siku ambayo haijulikani. Wachezaji hawana habari, mwalimu anakuja anawatesti wachezaji, akigundua kwamba wewe bwana umetumia katika siku za kazi unalo. Ndio maana baadhi ya wachezaji umekuwa unaona hawapangwi kwa wakati, mnajiuliza ni nini, lakini mwalimu ana dimandi zake. Kwa hiyo naelewa anachozungumza Ramovic.
Sawa sawa.
Nilikuwa sijamaliza, nilimpisha tu yeye.
Ulikuwa hujamaliza. Ni kweli. Ni kweli. Sasa tunaanza kulitazama
Unajua mtu akitaka kutoa maoni unamwachia nafasi atoe maoni.
kabisa.
Yeah.
Sasa hili jemedari, hebu tulitazame kwa kina zaidi. Umebainisha pale awali, nimenukuu kauli ndogo tu kwamba kocha anajiweka katika wakati mgumu. Kwa nini anajiweka katika wakati mgumu? Angali yeye ndio taratibu zake hizo lazima uzifuate.
Unajua unashauriwa kupunguza battles, vita na wachezaji wako.
Okay.
Sawa. Na moja kati ya vita ambazo anaweza kukutana nazo ni hiyo. Sawa. Na wala siamini kwamba wachezaji wa Young Africa wanakunywa wakati wa kazi. Isipokuwa watu wanaowaona wakati wa mapumziko wakitumia muda wao wa mapumziko, watu wengi huwa wanaamini kwamba wanautumia muda huo vibaya.
Ndio.
Kwenye nchi hii unajua ukishakuwa mchezaji wewe wanatamani hata uwe maksai ujue. Wakuasi kabisa, wasikuone na mwanamke basi wewe uonekana wewe anapenda sana wanawake. Ni am a man. Alafu mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Si tumecheza bro.
Ndio.
Wakati unacheza usitembee njiani na mwanamke. Yaani wewe huyo kwa wanawake huyo.
Yaani hata nyinyi ambao yani kwa timu nje ya Simba na Yanga.
Huyo. Yes, kokote kule. Kokote kule. Watu wanaochukua wachezaji, yani wanatamani wakati ule wanacheza wawe maksai. Wawaasi kabisa kwamba wao shughuli yao iwe mpira tu. Lakini tunaona duniani hapa wachezaji wadogo bado wana umri mdogo na watoto watatu anawapataje? Na bado anacheza na ana perform katika kiwango kikubwa. Na hao hao tunaona katika siku zao za kupumzika wana enjoy. So watu watenganishe. Mimi nilikuwa nasema hivi ili kutenganisha, mwalimu asijiingize kwenye huo mgogoro wa kwamba unajua nataka kuamini pia haya ni pengine ni maelekezo. Sawa, nimesema makusudi kwa sababu najua coaches hatuhitaji watu kulewa siku moja mbili kabla ya mechi. Lakini pengine ni maelekezo. Unajua wachezaji wako wanalewa sana. Sasa yani hawa unajua coach unapokuja unapewa feedback.
Yeah.
Wachezaji wako wakoje, unaelezwa timu ilivyo, falsafa ya timu yenyewe, lakini customs, norms and customs za timu, culture ikoje, unaambiwa kila kitu. Lakini wakati unapewa feedback unaambiwa bwana fulani fulani. Sasa asiye kupenda ndo humo humo. Hapo mkae huyo hatari kwa totos. Yaani wewe ukimwacha tu.
Kwisha habari.
Kumbe maskini ya Mungu aliwahi kukuona siku moja huko sehemu umemshika binti mkono, yeye anahesabu ndio maisha yako hayo.
Ya. Ndio. Maisha Ya.
Kwa hizo feedback akizipata vibaya, akaja mwanzo na mtazamo wake wa mwanzo ukawa against kitu fulani ambacho labda unapoambiwa kwamba fulani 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 ukakuta labda ni timu nzima au half of it, na wewe unapaswa kujiuliza kama binadamu, hawa ninaowakuta wameperform kwenye mechi 40 wameshindwa mechi 2. Na ndio maisha yao. Walikuwa wanafanyaje? Hawa msimu uliopita wengi walikuwepo, walikwenda quarter final, nyuma yake walikwenda final, walikuwa wanaishije? Na hawa ndio maisha yao. Unataka kuniambia ukija wewe leo unaweza kuwabadilisha wao wakaenda kuchukua World Cup ya vilabu? You can do it.
Yeah.
Kwa wewe mwenyewe unatakiwa kuwa smart kwamba yes, lakini how to handle Ndo hapo panapoanzia. Ndio maana nimesema ukitoka tu huko ukapata maelekezo, ukasema bwana unajua wewe, ukatajua majina fulani fulani na fulani, mzee unaenda pale, hao ndo mgongo wa timu.
Jemedari, mimi nimekuelewa kwamba unaweza ukatumia lakini usizidishe.
Yes.
Manake ukizidisha inaweza ikakuletea madhara. Kwa
Au anachokisema Hans kwamba unapimwa kwa kuelekea siku za kazi.
yeah.
Hakuna kocha atakubali wewe unywe pombe alafu kafanye kazi. Hata mimi nikija hapa nitasema mchezaji hafai.
No.
Unakunywaje alafu kaenda kazini? Wewe hapa Paul Mkai, hakuna kocha anayekusimamia.
Ni kweli?
Unaweza ukanywa ukaja ofisini?
Hiyo changamoto kweli kweli.
Haiwezekani. Sawa, hiyo ukitoka hapa shughuli zako ushamaliza, nani anakushika tena?
Hapana.
Yes.
Sasa walikuwa nataka nimalizie swali langu kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana wakipata shisha, wanaita shisha. Sasa hawa wachezaji ukitazama viwango vyao uwanjani tokeo msimu ulivyoanza hawako sawa sawa, na mimi Jemedari huwa singati maneno.
Yeah.
Moja ya mchezaji huyo ni Aziz Ki.
Okay.
Sasa huoni Aziz Ki hivi sasa anakula bata.
Okay.
Anakula bata, nitumie kauli hiyo.
Okay.
Lakini uwanjani pia delivery yake sio nzuri kwa sasa.
Ai. Asisikii wewe unataka kuamini kwamba kama anakula shisha ameanza msimu huu?
Naam.
Ambao huu msimu una mechi 10 ndo ameanza msimu huu?
Hapo sasa 50-50 hapo.
Haiwezekani.
Inawezekana msimu amezidisha
Yes, kumbe alikuwa anafanya. So kuna sehemu sisi tumeshindwa kumweka kwenye mstari ambao alikuwa nao msimu uliopita.
uliopita.
Sio kosa lake peke yake. Hilo sasa ni swala mtambuka. Wachezaji wote wako hivyo, wengi mostly wako hivyo, na lazima unapofanya man management lazima ujue namna ya kuishi na wachezaji wako. Hivi ingekuwa hivyo, Mkude ametajwa mara ngapi? Hata hiyo miaka aliyocheza Simba angekuwa nayo. Ametajwa mara ngapi? We all know Mkude alitajwa several times, lakini amefikishaje hiyo miaka 10 na ngapi Simba?
Mara nyingi tu.
Na siku zote anatajwa hivyo hivyo, na msimu huu atafukuzwa, lakini anakwenda pale anaweka kiwango kikubwa pale kiwanjani kwa sababu ya kujua namna ya kuishi na wachezaji wako. You have to know how do I live na huyu jamaa ili anipe ninachokitaka kutoka kwake.
Lakini
Yes, coaches lazima watakuwa wakali. Sawa, lakini psychologist namba 1 wa timu ni mwalimu. Sawa, wewe unapaswa, coach ni mzazi, ni mlezi, ndo baba, si ndo nani, kocha ni psychologist, kocha si ni manager. Yani kocha ni package kubwa kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ujue hivi huyu Mkai, yes, ana hiki ana hiki ana hiki ana hiki. Unaishi naye, unatakiwa kujua kwamba okay, nafanyaje ili huyu walau apunguze hapa hapa nifanikiwe. Nitakupa mfano wa Gerald Houllier wakati anamfundisha Steven Gerrard akiwa mdogo kabisa.
Yeah.
Alikuwa anaanza anacheza vizuri, Steven Gerrard akaanza akapata matatizo, akawa performance yake mbaya kiwanjani. Mbaya mbaya mbaya, hata mazoezini. Akamwambia wewe, namuita unaitwa ofisini kwa boss. Akamuuliza bwana, kuna shida gani? Baada ya mazungumzo marefu, Steven Gerrard akabainisha kwamba wakati huo anaishi na wazazi wake, kwamba bwana, mimi nyumbani watu wale jamaa wanagombana sana. Yaani mimi nikitoka pale wote kwangu wana thamani moja. Lakini namna wanavyogombana imefika tu hawaongei kabisa. Mimi ile kitu inaniuma. Kwa sababu nikifika nikiongea na mzee yuko kule, mama yuko sehemu nyingine, ukienda kuongea nao, zamani ulikuwa unawakuta wote na wakumbatia, tunazungumza pamoja. Alikuwa bado kinda kabisa. Akamwambia hakuna neno. Fanya mazoezi, wakafanya mazoezi, wakaondoka wote. Steven Gerrard na Gerard Houllier wakaenda kwa wazazi wao, akawaambia wale wazazi kwamba mnamsababishia dogo awe na kiwango kibaya kiwanjani. So vitu viwili tu, mnataka mtoto wenu awe mchezaji mkubwa awatengenezee maisha mazuri, au niwaachie mbaki naye ili maisha yawe mabaya. Na kwa sababu wazazi wake walikuwa katika watu katika maisha ya kawaida ya wastani tu, akaweza kuwasuluhisha. Baada ya pale Steve G akarudi kiwanjani, performance kubwa mpaka amemaliza mpira, kwa sababu ya kocha ambaye amejua huyu hafanyi vizuri, ana shida gani. So coach anapaswa kuwa wa namna hiyo, sio kusikiliza maneno tu ukaja nayo mbele ukatoka kama upanga, yanaweza akakurudia.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.